Karibu katika tetesi za soka barani Afrika, tukianzia huko nchini Misri katika klabu ya Al Ahly. Wajumbe wa bodi ya klabu ya Al Ahly wamepeleka mapendekezo kwa rais wao anayefahamika kama Mahmoud El Khatib. Wamewasilisha maombi ya kumsajili Cristiano Ronaldo kwa muda wa miezi 6 kwa mkopo, ambapo mapendekezo hayo lengo lao ni kumsajili Cristiano Ronaldo aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watashirikiana na klabu hiyo katika michuano ya klabu bingwa dunia ambao itavishirikisha vilabu mbalimbali ulimwenguni kote ikiwemo Al Ahly ya barani Afrika. Usisahau kuwa katika klabu ya Al Ahly, endapo dili hili litafanikiwa la Cristiano Ronaldo kujiunga ndani ya klabu ya Al Ahly, atapata wasaa kuweza kukutana na Lionel Messi ambaye ni mchezaji wa klabu ya Inter Miami, ambapo miongoni mwa mchezo wa kwanza ambao utakaoanza ni mchezo wa Al Ahly pamoja na Inter Miami ambao itawakutanisha hao vigogo wa Afrika pamoja na vigogo wa bara la Amerika Kaskazini. Tukielekea huko nchini South Africa, klabu ya Mamelodi Sundowns imeachana na aliyekuwa kocha wao Manqoba Mngqithi, na sasa rasmi mikoba ameweza kuichukua Miguel Cardoso ambaye ni kocha wao mpya kwa sasa. Tukirejea katika soka letu la hapa Afrika, nahodha wa Coastal Union Jackson Shiga anakaribia kujiunga na Pamba Jiji kama mchezaji huru. Mazungumzo yake na Pamba Jiji yapo ukingoni baada ya kushindwana na Coastal Union kwenye suala la mkataba mpya. Coastal Union imefika makubaliano ya kuachana na golikipa wao Len Matapi katika dirisha hili dogo la usajili. Matapi ni mchezaji huru, kumbuka mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, lakini klabu ya Coastal Union wana mpango wa kuweza kuvunja mkataba wake kuachana naye dirisha dogo. Tukielekea huko Namungo, klabu ya Namungo wamekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa Singida Black Stars Najim Musa kwa mkopo wa miezi 6. Wikendi hii nyota huyo atatambulishwa Namungo baada ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa. Bila kusahau dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa Disemba 15 hadi Januari 15, Elie Mpanzu ataanza kutumika dhidi ya Ken Gold FC Disemba 18. Pia dirisha la CAF litafunguliwa Januari 1 hadi Januari 31, ambapo winga Elie Mpanzu ataanza kutumika mchezo dhidi ya Service Vaccine ya ugenini ambayo itapigwa Januari tarehe 5. Pia klabu ya Young Africans tayari imekamilisha saini na imefanikiwa kuweza kupata saini ya Israel Mwenda mapema, na Israel Mwenda atajiunga na Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja. Lengo la kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans ni kuja kuweza kusaidizana na Yao Kouassi.